Just the beginning. Let's wait and see. An acute maize shortage caused by rushed sale of produce over effects of GMO imports have led to price hikes in the North Rift region. Currently, the 90-kilogram bag of maize is said to be selling at 6,200 shillings in Eldoret town, forcing the farmers to ask the government to go ahead and import maize. Elvis Kosgei paints the picture for us.
The announcement by the government of maize imports last year forced farmers to engage in a mad rush to sell their stocks towards the end of the year 2022. Many farmers at the time anticipated price fluctuation, forcing them to sell their maize. The maize prices then peaked at between 5,000 and 5,500 Kenya shillings at the onset of the harvest season. The situation saw most millers buy produce in bulk. A few farmers who had kept their stocks are now releasing them to the market as it hits 6,200 Kenya shillings.
Wengi wa wakulima wakauza mahindi yao, lakini bei iliweza kuteremka mpaka 4,300. We are surprised saizi mahindi katika market ya Eldoret ni 6,200 na wakulima wengi washa dispose mahindi yao, wachache ndio wako na mahindi, lakini tunalilia pia wakulaji wa mahindi kwa sababu ikiwa mahindi itapanda juu zaidi ya 6,000, hata naye bei ya korokoro itakuwa imepanda na itasababisha njaa.
Wenyewe hawakuwa na hiyo mpango, hawana hata mpaka saa hizi hawana mpango kamili ya kusema ni kiasi gani ambayo inaweza toka nje ili isiinterfere na zile ambayo tunaenda sasa kupanda.
Kwa 6200, they cannot afford to buy at 150 or 140 pa korogoro. So hiyo ndio changamoto. So mtu anaweza kuja kanunua mkebe, kwa sababu tukiuza mkebe sahi unauzia mtu at 80 ama 90.
Most farmers now want the national government to import maize.
Ikiwa serikali hawata import mahindi, mahindi itaenda mpaka 10,000 kwa gunia na njaa itamaliza Wakenya. Na unajua our staple food is maize. So kwa hivyo itabidi serikali watoke wa import mahindi, wa subsidize hiyo mahindi ili wauzie millers, na millers naye watalower the prices of unga.
Ni serikali kuongozwa na President Ruto mjaribu sana kuimport mahindi.
The current prices continue to rise by the day.
Dola ya Kenya imepanda hadi 126 per now. So kwa hivyo millers wakitaka kuimport mahindi wanapata kuwa ile bei ambayo mahindi wanauza huko nje kama Mexico ama Zambia ama Congo ni bei ambayo ni ghali sana. Kwa hivyo wakileta hiyo mahindi, bei ya unga itabaki pale pale juu.
Lakini majirani sahii they are crying because korokoro imeshoot from 120 to sasa to 160.
Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.